Ya, mrembo anakuita nani?
Assumpta Ndungwa.
Assumpta?
Ndungwa.
Okay. Umetoka shule gani? Ni shule ama ni shirika gani?
Ni shule inaitwa St. Irene Nursery and Primary School, iko Mikindani.
Aha. Oh, iko Mikindani.
Yes.
Aha. Kwa nini leo uko hapa?
Tulikuwa tumekuja kushiriki kwa Coast Hospice Walk ambaye ni sisi kama shule huwa tunaisupport sana. Watoto wetu wamekuwa wakichangisha pesa kwa sababu ya kusaidia hao watu wenye hawajiwezi.
Aha.
And so tulikuwa tumeleta watoto huku kuja kushiriki kwa hii walk na tumeshiriki katika walk and we are now going back to school.
Kuna mtu anatazama anajiuliza Coast Hospice ni nini?
So Coast Hospice ni shirika ambayo huwa inasaidia kwa hali za matibabu wale watu wenye hawawezi kujilipia nini, hawawezi kujilipia ile gharama ya matibabu.
Aha. Gharama ya matibabu.
Yes.
Okay. How does it feel to walk? Now that mwenyewe umeparticipate.
So nice, so nice. So because it's an let me say that walking huwa ni an exercise that is good for our health, eh?
Aha.
So I feel so fit. Hata ningepewa chance ningewalk tena tu saa hii, yes.
Ungewalk tena. Labda ambia watu ili hii occasion huwa inafanyika mara ngapi kwa mwaka?
It is only done once, eh?
Once per year.
Per year, yeah.
Okay. Na nyinyi mmekuwa mkishiriki kila mara likifanyika.
So next, for the last 10 years we've been doing this.
Okay.
Na bado hatuchoki, we are never giving up.
Kuna watu labda ndo wanasikia hii kitu kwa mara ya kwanza na wako Mombasani hapa hapa.
Yeah.
Nini ungependa kuambia?
Tunawaomba kabisa muweze kusaidia hii shirika, na si lazima ujitokeze ukuje huku. We have a paybill that we wish tuwapee muweze kusaidia, ndio wenye hawana uwezo wa kujilipia matibabu pia waweze kupata matibabu. It's actually a noble task that we are supposed to be doing. You can do it wherever you are.
Now, by the way, mtazamaji wa FocusBar TV, mimi mwenyewe nimetia juhudi kuona kwamba tunapata hiyo paybill kwa sababu nilitaka kwamba kama unaangalia, kama uko Nairobi, uko sehemu gani, uko Kisumu, ukitaka kushiriki kwenye jambo hili ingekuwa vizuri zaidi ushiriki. Na mimi mwenyewe nikachukua hatua, tukaenda mpaka kwa registration, tukapata paybill ambao ndo inatumika, na ukiweka pesa pale utakuta imeleta Coast Hospice. Ikileta vinginevyo utacancel, lakini kama ukiona ni Coast Hospice utajua pesa yako imeenda kwa noble idea, noble agenda.
Yes.
Naomba mrembo ukaweze kutusomea hiyo paybill, eh? Alafu ndo yeyote mwenye anaangalia sehemu yote yenye iko ataweza kutumia hiyo ili kulipa.
So paybill ni 522522. 522522. Account number utaweka 59 67 71 6. Nitarudia account number 59 67 71 na 6. Jina italeta Coast Hospice.
Naomba urudie tena. Naomba urudie tena ndo mtu asiseme hakusikia.
Our paybill is 522522. Sawa sawa. Then the account number is 5967716.
Account. Shikilia hivi, mwenye atasema hata haja masikio hana, lakini pia akuwe ameona. Nenda vizuri karibu pale ndo director wetu aweze kuzumia namba, ndo mtu asiseme hajaona. Na unaweza kama unaochio video unaweza ukapiga stop ndo uchukue hiyo namba ufanye malipo, alafu ujue ulimwenguni hapa tunategemeana. Kwa hivyo chenye utakachofanya hapo kwa kuchangia watu ambao wako terminally ill, utakuwa umesaidia mtu ambaye hajiwezi, na wewe thawabu yako ni kubwa zaidi. Chochote ambacho ungependa kuambia watu, chochote tu kile.
Tuzidi kuwasaidia watu wenye hawawezi kujilipia matibabu na Mungu atubariki sisi sote.
Shout out kwa shule yako.
Oh, St. Irene Nursery and Primary School, karibuni sana, leteni watoto pale pia.
Aha.
We are there to teach your pupils.
Tumeshukuru sana, tumeshukuru sana kwa kuongea na kamera zetu za FocusBar TV.
Yes, thank you. Thank you. Thank you.
Hongera tena kwa kuparticipate kwa this noble idea.
Thank you, thank you. Karibu.
Thank you so much.
Haya.
Mimi naitwa Samson, a teacher in Mtwapa Elite Academy.
Aha. Aha.
We've come here for a hospice charity walk. According to me, it's just a walk to ensure that those who are suffering from cancer are part of us, are part of the society, and what they are going through, we are feeling it as one.
As a community.
Yeah.
So ilikuwa ni walk ya how many kilometers? Imeanzia wapi ikamalizikia na wapi?
Tumeanzia hapa, we've gone all the way round to Mama Ngina, the other side up to town, Then we back. Approximately 2.5 hours. It has been a very long walk.
2.5 hours walk. Oh, okay.
Yeah.
Labda niulize malengo zaidi ya walk kama hii waga ni kufanyaje?
Nafikiri malengo ya such a walk is just to kuhamasisha community about the awareness of the disease that is cancer and that it exists, and however much it exists, maybe it's not the end of life.
Okay.
Yeah.
Unahisi mumeachieve?
Tumeachieve.
Okay.
We've had people around asking us questions, what is this, where are you going, what about it? And according to me, we have achieved.
Okay. Tumeshukuru sana bro kwa kuongea nasi. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Hongera sana.
Thank you so much.
Thank you so much.
Have a good day.
Same to you.
Okay.
Madam, mambo vipi?
Poa, naitwa Karo.
Wanakuita nani? Karo.
Yeah.
Okay, Karo, umetokea wapi?
Natokea maeneo ya Bamburi, Shanzu huko.
Bamburi.
Yeah.
So uko hapa personally ama uko under an organization ama shule? Kwa nasikia hapa watu wameshiriki ni mashule, ni nini?
Nimekuja kama mzazi.
Oh, kama mzazi.
Eh,
Oh, how are you, mambo?
I'm fine.
What's your name?
Tiffany.
Tiffany. Which grade are you?
Grade 1.
Grade 1. From which school?
BGB.
Busy Bee. Awesome, awesome. How does it feel to walk?
Bad.
Feels bad, eh?
Yes.
How does it feel to walk?
it feels good.
Uh-huh.
I'm used to this, so this was just a teaser, but I'm so happy to work for a cause.
Okay. So do you normally do this yearly or this is your first time?
Yes. We do it yearly.
Yearly.
Yes.
Okay. There's someone watching from somewhere else, eh? But they don't know what's Coast Hospice.
Yeah. Coast Hospice, I believe it's a place where we support those who are ailing. So it's good. I would call on everyone to support.
Okay.
Yes.
Okay. Thank you so much for participating towards this noble idea, and thank you for talking to us.
You're welcome.
We are FocusBar TV. Wanakuita nani bro?
Barasa Boniface.
Barasa Boniface.
Yeah.
Okay. What's happening today?
Today we are having a charity walk about the Coast Hospice walk that is aimed at contributing something for cancer patients.
Contributing something for cancer patients.
Yes.
Ilikuwa ni walk ya how many kilometers?
I'm not sure of the kilometers, lakini ulikuwa mwendo ambao umetembea kama masaa 2 hivi.
Mmetembea kama masaa mangapi? Najua ni watu tofauti tofauti kutoka kwa idara tofauti tofauti ambao wameshiriki. Wewe kama umetoka kwa idara gani?
Naam. Mimi ni idara ya kufunza, yani mwalimu.
Oh, walimu.
Naam.
Oh, so imehusisha wanafunzi na wafanyakazi.
Wanafunzi, walimu na washikadau tofauti tofauti katika shule na baadhi ya vyuo na kadhalika.
Oh. Kuna mtu anajiuliza pesa zinachangwaje, especially watu wakisha kuwa na walk kama hii. How do you guys contribute? How do you get people contribute towards this noble cause?
Na kuna forms, the organization provides the forms, so you go on to people contributing anything that someone has.
Oh, so
Kwa hivyo it's like a card, proforma tulikuwa nazo walileta shuleni ama they supply in those institutions, then we give it to pupils, they go round contributing, alafu baada ya hapo wanaweka pesa pamoja.
kama proforma hivi. So mmekuwa nazo leo. Oh.
Now to contribute, to qualify for a t-shirt, unafaa ufanye nini? Uwe umechangisha zaidi ya 1,000.
For you to be given
Yes. Lakini kuna wengine wanachanga zaidi, mtu anaweza fikisha 30,000, 50,000.
There's someone watching from somewhere else, maybe Nairobi, maybe somewhere else, mwenye anataka naye ashiriki kwa this cause.
Naam.
Anawezaje kuchanga maybe online? Hata kama hajashiriki leo kwa kutembea, lakini anataka kuchanga.
Naam, labda hatujapata paybill kutoka kwa washikadau, na ningeomba washikadau vile vile wahakikishe kwamba kuna paybill ama ikiwa watafikisha online contribution ili watu wahusike katika changisho hili.
Oh, sawa. Nimeshukuru sana.
Naam.
Nitaendelea kujua kama kuna any digital platform ambao tunaweza wakachanga.
Karibu.
Wacha tuongee na wengine. Tumeshukuru sana bro.
Karibu.
Naona wewe umekuwa mshiriki wa Coast Hospice Charity.
Yeah.
Kuna mtu anaangalia kutoka mbali, haelewi Coast Hospice Charity Walk. What is it all about?
It's all about cancer work and creating awareness.
Or creating awareness about cancer.
Yeah.
Oh, okay. Ilikuwa how many hours walk?
Around 3 hours. I think it was about 11 kilometers.
Okay.
Yeah.
Personally umetokea kwa shirika gani? Kwa sababu nasikia ni washikadau tofauti tofauti ambao wameshiriki ile.
I'm from a school, Marvel Academy, Marvel Academy, Nyali.
School au shule yako ni gani? Marvel Academy.
Yeah.
Oh, okay. According to you, have you guys really achieved what you wanted?
Definitely, When we were walking along, some people were seeing Coast Hospice for the first time. It's obvious they were asking questions about it.
Yeah.
Yeah, so I am very sure there is somebody who has been informed of the same.
Okay, someone is in Nairobi and wants to contribute maybe. How can they contribute to this noble idea or agenda?
There's a paybill number. Unfortunately, I don't have it often, but yeah, I'm very sure you can get it by close of business today.
Okay. Okay, sure. Thank you so much. Let me try get that paybill number for anyone who is watching from somewhere else can try and participate there.
Thank you. Yeah, sure.
Yeah. Let me talk to these kids.
Yeah, these are kids from my school.
Oh, these are your kids. Okay. How are you?
Fine.
What's your name?
Candela.
Huh?
Candela.
Andela. Candela. And you?
My name is Glacy.
Your name is?
Glacy.
Oh, Glazy. So, what are you here for?
For the, what is it called? Coast Hospice Walk.
Coast Hospice Walk.
Yeah.
How many kilometers have you gone? Have you walked?
10 kilometers.
10 kilometers.
Yes.
Congratulations. And you? What's your name?
My name is Asian.
Aziad. How many kilometers you did today?
10 kilometers.
10 kilometers.
She was walking.
Congratulations.
She was sweaty.
Good job. Good job. And you?
We went 10 kilometers.
10 kilometers. You are in grade?
2.
Grade 2. And you?
5.
Grade 5. Grade?
2.
Congratulations, guys. Huh?
All right, thank you.
Bye.
Thank you, bro.